Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Arif Suria, mkurugenzi wa dawa na tablighi, ofisi ya Mufti. Alhamdulillah, leo tuko hapa kwa ajili ya kuwasaidia hao wahitaji. Kama mnavyoona, tunawapa vyarahani, lakini vile vile basikeli za walemavu na wheelchair kwa ajili ya kuwapeleka wagonjwa, lakini vile vile tunagawa vyakula kwa ajili ya hao wahitaji. Alhamdulillah, watakaofaidika leo ni watu 600 jumla yao leo watachukua hivyo vitu, na hii yote hii Allah Subhanahu wa ta'ala amjaze kheri Dr. Sheikh Abubakar Zubeir Ali Bwana, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, ambaye anatuelekeza sisi vijana wake tuweze kuwafikia jamii walengwa wahitaji. Lakini vile vile tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye naye vile vile ameipanga serikali vizuri, ndio tunaiona hii serikali iko hapa mashallah. Tunao viongozi wa serikali tunafanya nao kazi hii, wao wametuonyesha huyu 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 muhitaji, alhamdulillah. Na mpango huu tunafanya sisi kwa kupitia taasisi yetu ya Khidmatul Umma, huduma kwa jamii. Ni taasisi ambayo inasaidia jamii sehemu mbalimbali, alhamdulillah, ndani ya nchi na nje ya nchi. Hivi tuna mpango tena wa kuweza kugawa bajaji pamoja na pikipiki, lakini vile vile tuna mpango wa kuwapa watu vijasiriamali, vijana ambao wanajituma katika ufundi, tunawapa vifaa vya ufundi. Kama ni seremala atapata randa, kama ni fundi welding atapata mashine ya welding, na kama ni mkulima vile vile atapata yale ambayo anatumia katika kulima. Hii yote hii mpango unaendelea. Allah Subhanahu wa ta'ala tuwafikishe. Tunawashukuru sana wale wahisani mbalimbali ambao tunashirikiana nao, ikiwepo taasisi za nje kina Abdullah Aidi, kina Waterfall, kina One Nation, lakini vile vile taasisi za ndani ambazo tunashirikiana pamoja. Niombe kwa taasisi zote tulizopo hapa nchini tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Tukishirikiana tutaweza kuwafikia wengi sana, lakini tutakapokuwa kila mmoja anafanya kivyake, tutafanya kidogo kidogo. Allah Subhanahu wa ta'ala atukubali na atuwezeshe kuweza kuifikia jamii na kuihudumia jamii. Jazakumullah khair wa ahsan jaza fi darain. Shukran.
Jina naitwa Beatrice Nyamisango Edward, ni diwani wa viti maalum jiji la Dar es Salaam. Nimefika hapa viwanja vya Kiwalani, maeneo ya Kiwalani, kuja kuungana na hii taasisi ambayo imenipa kazi ya kuweza kusoti wahitaji watakaoweza kupewa vifaa vilivyotolewa leo. Kwa kweli naomba niwashukuru sana hii taasisi kwa kuweza kuifikia jamii na kuunga mkono juhudi za Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ametuagiza viongozi wote turudi kwenye jamii. Wito wangu kwa taasisi mbalimbali tuweze kuunganisha nguvu ili tuweze kufikia jamii kubwa zaidi. Na leo ni furaha yangu ya pekee, watu 600 wanakwenda kufikiwa kwa kupewa wheelchair, wanapewa baiskeli, wanapewa vyeleani, wanapewa mchele. Ni jambo la kumshukuru Shehe Mkuu ambaye ni Mufti wa Tanzania aliyoagiza taasisi hii iweze kurudi kwenye jamii kuhudumia wanajamii wote. Mungu awabariki sana, tupo pamoja.
Kwa majina naitwa Salma Fumbwe, ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya ya Ilala. Niko hapa kwa niaba ya mwenyekiti wa CCM wa wilaya. Kipekee kabisa tuishukuru taasisi hii kwa sababu taasisi hii imekithamini Chama cha Mapinduzi kinachoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kujumlisha na kukiweka pamoja na wananchi, kwa sababu chama ndicho kenye wananchi. Wananchi hao walioko hapa wote wamefurahi leo, na kundi kubwa lililoko hapa ni wanawake. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alihakikisha na aliahidi atakuwa karibu na wananchi wa hali ya chini, haswa wanawake ambao walisahaulika kwa muda mrefu. Hivyo tuipongeze taasisi hii ambayo Mufti Mkuu wa Tanzania ameisimamia vizuri katika kuipa maelekezo, na ndiyo maana leo hii imeweza kutujumlisha sisi pamoja. Tuwaombee dua kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwajalia kheri, waendelee kushirikiana na taasisi nyingine zote zilizoko katika nchi yetu. Nchi ya Tanzania ni nchi ya amani yenye umoja, hivyo tuendelee kuwa wamoja kama tulivyo leo. Asanteni sana.